Usajili ambao ataongezea, hatutakuwa na Simba na Yanga, tutakuwa na Yanga na Azam Football Club.
Mnamkataa sasa mtani.
Wa nini sasa mtu ajielewi? Yaani mtu ubongo la na nishawaambia wao watu wanautindiwa ubongo wana matatizo.
Hajielewi vipi?
Mtu ajielewi. Sasa mtu ajielewi wa nini? Unaenda naye wa kazi gani? Kwa mfano
Watu wanapambania klabu yao sasa hivi.
wanapambania, wanapambana, wanagombana.
Eh, si unaona sasa hivi wanapambania.
Wale wanagombana kwa sababu huyo mtu huyo huyo aliyekuja kusema kwamba kipindi kile bilioni 20 imeingia ndio huyo ambaye juzi kasema, jana amezungumza boxer sijui walikopeshwa na Mo, amekopeshwa sijui pilipili, karoti, mchicha. Huyo mtu huyo huyo alisema bilioni 20 imewekwa. Saizi kila mtu anasema bilioni 20 haijawekwa hata buku, haijawekwa hata jelo, haijawekwa. Ila zile pesa ambazo alikuwa anatoa yeye za kununua mchicha kambini, kupanda bodaboda kutoka pale wanapolala mpaka kwenda uwanjani, zile bodaboda zote zilizokuwa analipia za bukubuku, anawadai deni.
Anazitaka.
Huyo unaelewa maana deni? Mtu anakukopesha hela bila mazungumzo, bila makubaliano.
Tatizo nani sasa? Wewe unaona tatizo nani hapa? Anayedai wa.
Huyu anayewadai ana matatizo mengi sana.
Vipi tena?
Yaani unawadaije watu ambao ukuambia kama unawakopesha ulikuwa unawagea hela? Yaani wewe uwape watu hela alafu uwaambie kwamba mimi nilikuwa nakukopesha hizo hela, akulipe, anakulipaje? Na huyo mtu unamwona kabisa hajiwezi, hajitambui. Ujue wale madunduka hawajiwezi, hawajitambui. Hawana kadi za wanachama ambazo wanalipia ada kwa mwaka. Sasa hivi wapo wanaishi kiujanja ujanja tu. Wametafuta hadi mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa mchongo. Hawana mfumo wa kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama tulionao sisi.
Sasa hizi si ndo analeta mwingine sasa.
Sisi tunaye Ibrahim Samuel, mtu chuma, mtu wa maana kabisa. Yaani ukiambiwa huyu ni mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, unaona kabisa hapa president kuna kitu alikiona kwa huyu bwana mdogo akaamua kumleta Young Africans. Angalia namba zinavyosoma kwa wanachama. Watu wanasajili mfumo wa kidigitali, wanachama wanaongezeka kwenye klabu ya Yanga. Mwamba akawaweka mashabiki karibu na klabu yao. Ile fan engagement inafanya kazi katika ubora mkubwa. Sasa wewe unaenda kumtafuta mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wanachama wepi ambao wanasajiliwa? Huyo mkurugenzi anakuja kufanya nini kwenye timu yao? Mpaka watafute mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wale hawajielewi, hawajitambui. Yaani kazi yao ni kuigilizia.
Kwa maana yake mkurugenzi atakuwa anakula hela za bure.
Mkurugenzi anakuwa anakula mshahara wa bure kabisa kwenye timu yao. Ana kazi gani? Anaenda kushughulika na mashabiki wepi?
Naona mashabiki wa kumshangilia.
Si ndio wanaanza mchakato sasa.
Sasa Godi, tumeona mabango ya 5-2, 5 ngapi ngapi, lakini ameongea mtu wa Simba kwamba ile mechi ilikuwa na mambo mengi sana. Sio tu goli lenu tu, mambo yalikuwa mengi.
Haya, na yule kocha wa magolikipa wa Simba Kadena alisemaje naye kuhusiana na Aishi Manula?
Kadena kaongea. Sasa kuna namna ilikuwa sio kawaida.
Sio kawaida. Na bado walienda waliompa kauli kocha wa magolikipa amteue golikipa Aishi Manula aende akadake kwenye ile mechi.
Kutoka oda.
Ni nani ambaye alienda kutoa kauli? Alitoka engineer.
Kauli ijulikani kutoka Yanga au Simba, watu hawajui.
Kwa hiyo engineer ndo alienda kutoa tamko, basi tuna maana tunawaendesha. Kama engineer anaweza kutoa kauli Manula adake kwenye game ya dabi, basi tunawaendesha. Basi bado wako kwenye mikono yetu kama ambavyo walikuwa zamani, si walichoromoka wale wakakimbia. Inawezekana sasa hivi bado tunawahudumia, na kwa sababu Engineer Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, inawezekana anasimamia na madunduka, watakachoambiwa wanakubali. Mechi ijayo basi inabidi Mangungu akagolini. Mangungu sasa tutatoa kauli kwa sababu kama si ndo tulisema kauli Manula akagolini mechi ijayo ya ligi hiyo, kwanza Yanga wa hisani, maana ndo mechi ya kwanza kukutana na Makolo.
Mtoto kauli hiyo tena. Kuongea kocha mwingine.
Mangungu inabidi aanze namba 1 mlangoni pale, mlinda mlango nambari 1 ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo mzee wangu jiandae kukaa golini, kwa sababu mabingwa sisi machampioni tunazungumza na tukizungumza kauli yetu ni sheria.
Bingwa wa misimu yote.
Kwa hiyo kwa sababu yule kagoma hadi kujiuzuru, maana yule ndo mtu wa maana kabisa ambaye yani hata umtikisaje yeye ni kingunge ngombali. Yani hatoki. Huyo ni mtu chuma. Sasa kwa sababu Mangungu ni mtu wa maana, basi sisi tunakuhitaji sana mzee wetu. Kaa golini mechi ya dabi ambayo Yanga wa hisani.